Upande.
Friend ni filamu ambayo inazungumzia marafiki wawili ambao walikuwa wameshibana sana wakisoma tokea elimu za awali, Mr. Edson pamoja na Mr. Ben.
Chukulia kawaida tu, wanaoshindwa siku zote ndivyo walivyo. Sawa.
Suddenly Mr. Edson, wakili msomi, alitokea kumpenda binti anaitwa Sonia ambaye ni binti wa mteja wake Mr. Edson, kwa maana kwamba mtu anayefanya kazi zake za kisheria. Kuna mzee mmoja ambaye ni mzee Hashim Kambi amecheza humo kama mteja wa Mr. Edson, ana binti yake anaitwa Sonia, ndio huyo binti sasa.
Hizo zote ni kwamba ni tamaa zake tu za kifedha na kutaka mambo makubwa zaidi. Ni mtu ambaye alikuwa hana utu kwa kweli.
Action. Unaniuliza mimi kwa hiyo?
Hey, hebu thubutu kunishika, utaozea jela na kwambia. Inua mkono wako nipige. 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 Beni nipige.
Kama gafa niliweza
Wa sini zote jinsi zitakavyochezwa, location, kwa sababu hapo watu wanakuwa washafanya scout ya location, kwa sababu Empire Lokoma ni production kubwa ambayo inakuwa vitu vyote mshavipitia before. Kwa hiyo sisi tukifika kushoot tuna shoot tu, hatuna sijui ile location hujaitafuta sijui nini nini. Hivyo vitu hamna. Sisi location tunakuwa tushatafuta. Kwa hiyo ndo tuamke na project.
Tukienda kwenye location, kwanza jambo la kwanza tunaangalia, je, hii location ina support mimi kuweka kunani kuseti mwangaza wangu, au hii location ina support mimi kubadilisha decoration ambayo ipo mule ndani. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo nalizingatia. Kwa hiyo nikipelekwa location, jambo la kwanza huwa naangalia taa zangu nitaziseti vipi, hii location itakaa vipi na hii location inahusu kitu gani. Kwa hiyo tunaenda na motion ya scene.
Ili sisi kwanza, kitu cha kwanza tulichokuwa tunakifanya before hatujaja kuanza kushoot scene, tunaijadili kati ya mimi, kati ya DOP na director pamoja na PM pamoja na continuity pamoja na watu wa light. Tukishai discuss tunajua scene yetu inataka nini na set yetu tuna set vipi. Tukishakuja kuset tunakaa sasa director, DOP pamoja na PM, bwana, hii scene hapa inataka hichi hichi hichi. Kwa sisi, kwa huo upande sawa wa kamera, sio upande sijui wa props sijui na nini, no, ni upande wa kamera. Kwa hiyo nahisi hicho kitu ndio kilitufanya tufanye kitu kizuri zaidi.
Always mimi napendaga sana team, ma teamwork.
Wote wapitie story, waisome story, waikubali story and then ndo tuingie kazi. Ndo always nafanyaga sana, ndo napenda kufanya hivi pia.
Changamoto ambazo Mr. Edson alizisababisha ni kwamba hakumwambia yule binti, hakumwelezea ni kiasi gani anavyompenda, jinsi gani ambavyo yeye amemkubali. Kwa hiyo akawa tu ni mtu anayepata hisia na huyo binti Sonia, lakini hakueleza hisia zake. Ni kama wanasema akawa kama domo bwege, wanasema wenyewe.
Scene namba 34, close.
Fred Kiluso ni marafiki. Kwa hiyo Dabana anampenda Karen Simba lakini ni domozege. Hawezi kumwambia. Kwa hiyo akamtuma mshikaji wake, "Oa mwanangu, naomba ukapropose kwa huyu mtoto hivi," akaandika kibarua fulani nini akampelekea. Kumbe Fred naye yule demu kamuelewa. Before anampa barua, kumbe Fred alikuwa kashaanza kudate naye yule demu. Kwa hiyo mshikaji akaja kujua kwamba yule demu ana date na Fred. Kwa hiyo mshikaji akawa amepanic.
Rudi chini, rudi chini, rudi chini. Mwongo mkubwa. And action.
Na nilikuchukulia kama ndugu yangu, kama damu yangu. Nilikuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Lakini Beli, unawezaje kunisaliti mimi? Unawezaje kutembea na mwanamke ambaye mimi nilimpenda kwa moyo wangu na nilitamani kumuoa?
Pause. Kata, kata kajala, kata kandosa, kata.
Ndio. Hatimaye tunaelekea kwenye mapigano.
Akaenda nyumbani kwa Fred, anaenda kumchana, yani mwanangu kumbe unanisnitch sijui nini na nini nini. Sasa mshikaji anamwambia bwana sikiliza kwanza nikwambie nini nini. Mshikaji anapanda anapayuka nini na nini.
Anakuja msanii huyu anakuambia naomba ninyoshee nguo fulani. Huyu anakuambia naomba ninyoshee hii. Huyu anakuambia naomba naniliu ni brushie kiatu. Kwa hiyo unakuta wasanii watatu kwa pamoja, kila mtu anataka umfanyie kitu chake kwa wakati mmoja, afu uko peke yako.
Hapa. So, sana nilipata hasira. Hamna, ni kitu kidogo kwa juu.
Ah, nikupush kwa nguvu mimi.
Sio sana. Sio kama
Fred akukumbusha kama kikaka. Hey.
Hapa hivi kaji. Na mbali na hapo pia katika Best Friend mimi nilikuwa ni producer, ndio mtu ambaye nimeproduce hiyo Best Friend. Na katika nafasi ya producer katika hiyo filamu, kiukweli naweza nikasema kwamba kuna changamoto ambazo zilikuwepo. Cha kwanza ilikuwa ni katika watu ambao niliwapanga. Nilipanga watu ambao walikuwa hawana combination moja. Kwa hiyo nilichukua huku, nilichukua kule, nilichukua kule. Kwa hiyo kuwaunganisha watu kama wale wawe kitu kimoja na waweze kufanya kitu kizuri, kidogo iliweza kuleta changamoto, lakini naweza kusema kwamba nashukuru kwa uzoefu wangu wa kazi, waliweza kukaa pamoja tukafanya kitu kizuri na mpaka hapo tulipofikia.